Mmoja katika makapteni wa Simba wamefanikiwa makubwa alikuwa mtu mmoja, sio kama mjua, anaitwa Suleiman Matola Veron, ambaye hivi sasa ni kocha msaidizi wa Simba Sports.
Mimi nilimsikia.
Matola anatupa mafanikio, anakuja kuchukuliwa na timu ya Sport ya Afrika Kusini. Alienda kwenda, aliondoka, alienda South Africa. Acha Matola Rashidi, hichi kichwa mimi nitakifundisha leo. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Kaseja, Juma K Juma, captain alikwenda Yanga, kwenda captain,
Msimu 2000 na ngapi?
nafikiri kwa kwenye 2008, 2009, 2007, 2008, nenda kaangalie. Kwa hiyo sisi sera yetu Simba Sports, tunachokiamini kama yuko mchezaji tuna mahitaji naye, hawezi kuondoka Simba Sports.
Kauli hii imekaaje kwenye kama vile kama kapteni atajisikia kwamba alikuwa
Captain atajisikia vizuri kwa sababu wana Simba tumemwaga vizuri, tumethamini uwezo wake, tunampongeza mpaka leo, tunamtakia mema huko ambako anafanyaje, anakokwenda,
mwamba wa Lusaka alikuwa hahitajiki ndani ya Simba. Chama Clatous,
na ndio maana wakumsajili.
mchezaji aliyewapa mafanikio makubwa na kuweka rekodi kibao na Simba.
Rasmi leo ukiulizwa kati ya Clatous Chota Chama na Emmanuel Okwi aleta mafanikio makubwa kwenye Simba nani? Basi mbona unauliza vitu simple? Na kuuliza Clatous Chota Chama, Emmanuel Arnold Okwi, nani alifanya makubwa Simba?
Watuandikia kwenye comment
Wewe ndio umeuliza kuandikia nani sasa? Wewe umeuliza Emmanuel Arnold Okwi anafanya makubwa kuliko ni Clatous Chota Chama, lakini muda ulivyofika, sisi tunaamini Simba ni njia, kila mmoja atafanya kazi, njia ikifunguka atakwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Sisi ndo asili yetu Simba Sports.
kung'ang'ania wachezaji.
Haruna Moshi Boban, niacheni, mmenichokoza, niacheni, mtawavuruga. Haruna Moshi Boban yuko kwenye piki, ndio mchezaji wa kwanza Afrika Mashariki, inaandikwa historia, mchezaji kutoka katika ligi yetu Afrika Mashariki kwenda kucheza moja kwa moja Ulaya bila kwenda kufanya training. Haruna Moshi Boban anakwenda gafu hivi Sweden. Muda ulikofika tulimruhusu hatukumruhusu? Luis Miquissone yuko kwenye moto. Al Ahly wanakuja hapa, wanatoka Brazil kucheza mashindano ya kombe la dunia ya vilabu ya dunia. Kocha Pitso Mosimane anakuja na kufa hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rich wa moto, hatukumruhusu. Ndivyo sivyo? Leo kwa nini tumzuie Mohamed Hussein Tshabalala? Tumemruhusu kijana wetu, tunamwombea heri na fanaka endako, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kumpa afya njema. Lakini wapi unakwenda? Baba mwenye akili timamu, kuna muda akiaga safari na mtoto wake, baba anatoka. Baba mwenye akili timamu atamuuliza wapi una, ili ajue sehemu anayokwenda salama au si salama.
Sasa ni salama sio salama?
Sio salama.
Kisugu, najua wewe ni mtu wa football, nataka tuzungumze football, sio kishabiki. Kwa usajili ambazo mnyama Simba amezifanya, wewe kama mtu wa football, hakuwa na uhitaji wa mchezaji kama Faisal Salum?
Klabu yote inatamani kuwa na mchezaji mzuri kwenye timu yake. Faisal Salum nimesema ni mchezaji mzuri, na bahati nzuri sijajisemea mimi kwa sababu ya Simba, nimewasemea wana wa football katika bara zima la Afrika. Timu gani haitamani kwa sasa kuwa na Faisal Salum? Ipo.
Kila timu inatamani.
Sisi tulimtamani kuwa na Faisal Salum.
Wengine wanasema ile bilioni 1 inaweza ikawa pia ni sababu kwamba inakwenda Young Africans mkashindwa kufanya hivi.
Hawakuweka ofa Azam Football Club. Football ina njia mbili za kumsajili mchezaji. Njia ya kwanza kuvunja mkataba mchezaji, lakini mkataba unakuja baada ya timu kuweka ofa kwamba mchezaji huyu tunauza. Njia ya pili ya kuondoka mchezaji kutokuwa na mkataba kwenye timu.
Uko sahihi.
Mimi nitamani kumwona Faisal Salum anakwenda kuitumikia timu bora katika bara la Afrika. Mimi
Kama mdau wa mpira, Maamuzi aliyofanya Faisal Salum kuongeza mkataba Azam Football Club ni sahihi kwa upande wako?
Kwanza nimpongeze, lakini nitashindwa kuingia kiundani kwa sababu mkataba ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Mimi naamini mpaka Faisal Salum amekubali katika hilo, akaenda kuingia kwa kandarasi nyingine na Azam, maana yake ameona kuna maslahi mapana katika huo mkataba. Kwa hiyo binafsi ni kumpongeza tu mdogo wangu Faisal Salum, kumtakia heri, lakini usia tunamwambia njia ya Ulaya iko Simba Sports.
Tuweke nukta katika hilo. Simba mweusi umemuona kule Misri bwana. Mechi ya kwanza Kiritas anapiga goli, walisema hatafika goli 7.
Kuna nyimbo moja anasema ukisikia parapanda basi ujue kuna shughuli kubwa inakwenda kufanyika. Moja katika sajili bora Simba alizozifanya, Black Lion Jonathan Sowah. Black Lion Jonathan Sowah. Mwanadamu ana majina matatu. Huyo mwamba ana majina manne.
Black Lion Jonathan Sowah.
Juzi mechi ya kwanza ya kirafiki, tachi ya kwanza tunapigwa. Mwanaume kaivaka ika chini hapo akamwambia defender twende. Akawa anapima umri. Mwanaume kaipiga hivi na mkugilo hivi watu tunaita kati. Jonathan Sowah anakuja kwenye ligi yetu, ndio striker aliyeshindikana kuzuilika. Kacheza mechi 10 kafunga goli 13. Nani anabisha? Maana yake kama kila mechi anakwenda kufunga goli, huyu striker ameshindwa kuzuilika. Ila niwaambie wana Simba, Sowah ni mzuri lakini anahitaji msaada, tumlinde. Yanga wachawi.
Unasema?
Yanga wachawi.
Mpo tayari kumlinda kwa gharama yote?
Yes. Tuko tayari.
Bwana Kisugu
Sisi wenye imani ya Kiislamu. Unajua mimi nikizungumzia uchawi watu wanastuka kidogo. Kuna aya mbili Mungu anaziteremsha. Mungu aliposema kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Tena katika kul a'udhu birabbin nas kuna maneno amesema wa min sharri waswasil khannas. Sio maneno yangu. Niondoe na shari ya watu wanaotembea usiku wa kiza. Nani kama Sowanga? Yanga wanga tunapambana nao mwaka huu.
Mohamed Bajaber.
Moja ya midfield bora kabisa. Kiungo mtanashati mwenye uwezo mkubwa. Kukosa kusajiliwa na Simba saizi angekuwa anatumikia timu yake kwenye taifa la Kenya, maeneo ya Chad. Kwa mapenzi yake Simba Sports, baada ya kuingia kandarasi akawaomba wa Kenya na kazi kubwa kwenda kuitumikia timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ni kiungo ambaye inatarajia mwakani ndio anakuja kwa MVP kwenye ligi ya NBC. Mohamed bin Jabir ana uwezo mkubwa, ameumbika kimwili, mpira anajua. Mimi naamini itakuwa msaada mkubwa kuja kutusaidia Simba na kwenda kukamilisha malengo ya Simba mwakani.
Sawa, Kisugu tuane bana. Bana usiku.